Tuna jambo kubwa la kusema. Inapotokea janga kama hili, mara zote tunatakiwa tumwachie Mungu. Unajua, tukitafakari sana kibinadamu tusipate majibu, si ndio jamani? Maswali ni mengi kuliko majibu, lakini kubwa tuamini ya kwamba kwenye kifo mtu pekee ama mamlaka pekee ambayo inaruhusu kifo kitokee ni Mungu mwenyewe. Hakuna kifo ambacho, yani uhai ili utoke lazima Mungu ahusike, si ndio jamani? Kwa hivyo tunaamini hata haya yaliyotokea ni mpango wa Mungu. Tutawaza, tutaongea mengi, tutafanya hivi, lakini Mungu ameruhusu haya. Alijua kwamba watoto hao watazaliwa na itafika siku ya leo watafariki kwa namna waliofariki. Kwa hiyo tuendelee kuifariji familia, tuendelee kuwaombea ili waweze kuwa na moyo mkuu wa kuhimili jambo hili zito kwao. Poleni sana sana sana. Basi nilifikiri niseme hayo machache kama neno la faraja kwenu, na kama serikali tuko pamoja na nyinyi kuhakikisha kwamba basi tunaendelea kuwa pamoja na wenzetu wanapofanya ibada hiyo ya kusafirisha, maana tumeambiwa watasafirisha kesho. Kwa hivyo tutashirikiana nanyi ili kuhakikisha kwamba basi wasafirisha watoto hao salama na kwenda kuwastiri katika mahali ambapo pameandaliwa katika pumziko lao la milele. Poleni sana, roho za marehemu zipumzike kwa amani. Amina. Asante sana.
Kwa jinsi ilivyokuwa tukio lilivyotokea, huyu mama alikuwa kaenda kwenye maombi kanisani, alikuwa kaondoka na katoto aka kabinti kakike, akaenda nako kwenye maombi kanisani. Sasa kaka kamelala, akasema kwa sababu amelala, ngoja nifanye nini, nimrudishe nyumbani tu. Akamrudisha nyumbani, alivyoondoka ndo akafunga mlango kwa nje, kaendelea kwenda kwenye ibada. Sasa nasikia kuna katoto akanakwaga akanaga akili vizuri hapa nyumbani, na mara nyingi sana walishakuwa wanakanyang'anya kiberiti. Kuna yani kanapenda sana michezo ya viberiti. Mara nyingi kwa kakichukua kiberiti wakiwasha wanawahi kukanyang'anya. Sasa nahisi kaliwasha kiberiti wenzake wakiwa umu, kaka kiwasha kiberiti, yule kaka yao mkubwa ambaye ndio yuko mpaka sasa hivi hospitali ambao anaendelea vizuri, ndo akaanza kuwavuta wadogo zake. Sasa hao moshi ulivyokuwa moto umeshawaka, moshi unawazidia, wamepoteza fahamu, akawa anawavuta kutoka kwenye hichi chumba anawavutia sebleni. Na yeye baadaye ule moshi ukamzidia ukamwasi, ndo akafa yani, na yeye kapoteza fahamu. Sasa asubuhi na humu hichi chumba alikuwa analala watoto watatu, ila kuna chumba kingine alikuwa analala, kuna katoto na kenyewe kalikuwa kanalala hapa kakike. Basi yule kuna mdada, kuna mama waga anawasaidiaga kufanya usafi hapa asubuhi, akapitia ufunguo kwa huyo mama kanisani, kuja kufungua mlango, ila anafungua tu anaingia, anakutana na moshi. Akaona mimi peke yangu siwezi kuingia, ndo akatoka kwenda kuwaita majirani. Kuwaita majirani kule akamkuta baba mmoja, ndo akaja akafungua humo, akawa ameingia. Walipokuwa wameingia yule baba ndo akasema kama tu hapa sebeni pana hali yuko chumbani, kawakuta watoto wote wamelala hivi. Ila huyu mmoja anahema kwa mbali, lakini hao wengine hawahemi. Ndio huyo mama anawasaidiaga kwa usafi akasema hivi, kuna mtoto mwingine hapa hatumuoni na yeye waga yupo. Kuingia kwenye chumba chake kumgongea, yeye anatoka chumba chake akijasirika chochote. Anafungua hivi, yule mtoto naye anafungua, kuna nini? Mbona moshi mzito? Ndo anawaambia hivi, twende huku nje, sidhani kama wadogo zako wako hai. Ndo ikabidi atoke, ndo kumpigia huyo mama simu kuja kutoka kanisani, ndo kuwakuta na hali hiyo, ndo akamchukua wakawapeleka wote hospitali. Kuwapeleka hospitali, hao wengine wawili ndo wakawa wameshakufa, kakike na kakiume. Ila huyo mdogo aliyekuwa, huyo mkubwa yule aliyekuwa anawasaidia wenzie kuwaburuta huku, ndo akawa anahema kwa mbali, lakini mpaka sasa hivi nasikia kwa ninavyosikia anaendelea vizuri. Alivyomrudisha mtoto wake kwa mara ya pili, huyu mdogo alikuwa kalala, alivyomwona kalala akamrudisha ili alale nyumbani kwa sababu kanisani palikuwa sio mbali. Alivyomrudisha ndo akafunga kwa nje kuwafungia ili akihisi labda kuna wezi wanaweza kaingia wakaiba. Kwa hiyo alivyomrudisha, alivyofunga ndo akurudi tena. Sasa sijajua huu moto uliwashwa usiku au asubuhi, lakini kama ungewashwa usiku walivyofungua singekutana na moshi. Na hisi tukio limefanyika alfajiri. Kalishtuka rahisi sijui, kakachukua kiberiti ndo kakawasha.
Kwa hivyo wale watoto sasa, kwa maana hiyo, walikuwa katika hali ya kuungua na moto ama ule ni moshi tu ambao uliwasababisha mpaka kufa?
Yaani watoto Hawajaguswa, ni hawajaungua ni kwa chochote. Yaani hawana makovu labda wameungua na moto, yani nahisi ni moshi tu ndio uliowaasili, kwa sababu hakuna sehemu alipoungua wala sijui ungua ilipoungua hakuna. Kwa sababu yule mwenzao alikuwa aliwawahi akawa anawaburutia kule sebleni kule. Kwa hiyo yani hawajaungua kwa chochote wala hana baka labda kusema waliungua, nahisi ni moshi tu ndio uliowaasili.
Na humo ndani ina maana walikuwa wanakaa watu wangapi kwa
Humo ndani walikuwa wanakaa huyo mama wa marehemu nahisi ni mwalimu, baba yao ni mfanya kazi TANESCO, lakini kwa kipindi tukio linatokea baba yao alikuwa hayupo, alikuwa ameenda Kigoma kikazi. Kwa hiyo walikuwa watoto watatu, watoto ambao wa huyu mama na huyo mtoto mwingine huyo msichana na yeye, japokuwa sio huyu mama, lakini na yeye alikuwa anakaa humu na huyo mama yao. Ila kipindi tukio linatokea humu ndani, kwa jumla ya watu waliokuwepo ni watu wanne, ambao watatu ndio walikuwa kwenye chumba kilichoathirika, mmoja ambaye chumba chake hakijaathirika hata chochote alikuwa kalala peke yake kule, na yeye anakuja kuamshwa tu asubuhi, tukio lishatokea, hajui chochote, anaona tu moshi unaingia kwenye chumba chake.
Mimi ni mchungaji Mfubusa Zebedayo Gershon wa kanisa la Bethel Calvary Church, ambaye kwa familia hii mama wa familia tumekuwa tukifanya naye maombi kila inapofika saa 12 asubuhi. Tumekuwa tuna huduma ya maombi ambayo tunafanya kanisani. Baada ya huduma ya maombi, kila inapofika saa 1 watu wanarudi wanaenda kufanya majukumu yao. Siku hiyo, siku ya tukio, tulikuwa na maombi kama kawaida. Baadaye tuliagana tukarudi nyumbani, kila mmoja akaenda kwenye majukumu yake. Maombi yetu yanaanza saa 12 mpaka saa 1. Tukimaliza saa 1 tunaondoka, na baada ya kuwa tumeondoka, nikiwa tayari nimeshatoka, nipo kwenye shughuli zangu, huyu mama alinipigia simu ananiambia, mchungaji, hapa nipo naelekea hospitali ya Milambo, watoto wangu wamepata shida, chumba walichokuwa wamelala kimelipuka moto. Basi baada ya hapo nilikuja moja kwa moja hapa nyumbani kuangalia jinsi hali ilivyo, nikaona mazingira ni kweli hayako vizuri. Nilichukua hatua ya kumfuata kwenda kumwona hospitali. Pindi nafika tu hospitali nilikuta naambiwa watoto wawili tayari wameshafariki, huyu mmoja ndo alikuwa anaendelea na matibabu. Kwa kweli baada ya hapo tuliendelea kufanya huduma kwa ajili ya yule mtoto mpaka sasa mtoto anaendelea vizuri.
Wale watoto ambao waliungua mpaka kupelekwa hospitali, alipokuwa anarudi nyumbani aliwakuta wakiwa katika hali gani na wakiwa eneo gani?
Wale watoto si kwamba waliungua. Wale watoto kilichowaathiri ni moshi ambao ulikuwa umetanda nyumba nzima. Hawajaungua sehemu yoyote. Hawajaungua sehemu yoyote isipokuwa ule moshi ndo umewafanya wakose kupumua nadhani. Kwa mama alipokuja aliwakuta tayari wamejivuta, hawapo chumbani, wapo sebuleni. Majina siwafahamu isipokuwa umri mmoja, huyu ambaye bado yupo hospitali anaendelea kuugulia na miaka, nilikuwa nasikia wanasema miaka 8, huyu mwingine alikuwa na miaka 6 na mwingine kama miaka 5 wa kike.
Wao waliofariki,
Aliyefariki ni huyu wa miaka 6 na miaka 5. Huyu wa miaka 8 ndo bado yupo hospitali.
chanzo ambacho pengine umekisikia sikia chanzo chake?
Chanzo nilivyosikia baada ya kuwa amekuja kuangalia chanzo, wanasema ni kibiriti. Kuna mtoto atakuwa alichezea kibiriti humo ndani, maana walikuta kimeungua na njiti zile zilikuwepo kimeungua, wakasema chanzo ni kibiriti, itakuwa sio umeme. Hicho ndicho nilichosikia, ingaje sijadhibitisha kama ndo hivyo. Zimamoto walifika na mimi ndo niliwapigia simu baada ya kukuta nyumba haieleweki. Kwao walikuja, ingaje walikuja wanakuta moto tayari umeshazimwa, kulikuwa kumebakia tu masalia kidogo kwa juu ya kitanda, ila na wao walifika pia wanafanya uokoaji wa kuzima moto huo uliokuwa umesalia humo ndani.